My guy.
And you know now his fashion is in viral, viral, is going viral.
Oh yeah.
So I'm very happy.
Oh yeah. Okay. So leo tufanye ya Kiingereza ya interview.
Whatever you want.
How are you, my brother?
I'm good.
Chino Kid.
Yeah.
Should I call you Chino Kid or Big Chino?
No, I'm not big, but I like already people you choosing me Wanaman. You call me Chino Wanaman.
You know, Wizkid used to call himself Wizkid, and then he saw himself like, oh, I'm big now, so I'm Big Weezy, not Wizkid.
So I don't want big. Yeah.
So are you Chino Kid or Big Chino?
No.
Wanaman.
Bado time for big Chino.
Did you say bado time?
No, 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 no. Oh, yeah.
Chino, tuongee Kiswahili. But then nikupongeze sana kwa sababu ma Big Fish wameachia ngoma kipindi hiki.
Yeah.
Namzungumzia Diamondplatnumz na hizo project zake.
Yes,
Sasa Happy tuangalie. And then Alikiba na Finally. Diamond ameachia tarehe 21 project yake mwezi wa 3. Alikiba akaachia tarehe 25. And then Chino Kid from nowhere tarehe 2 hii hapa kaachia Fashion.
Yeah.
Haikukuwazisha kwamba okay, sasa hivi watu wanaangalia madongo yanayotoka kwa Diamond na kwa Alikiba? Haikukupa stress au we ulifuata ratiba yako kwa sababu ulikuwa umeamua kuachia kazi?
Alafu unafika pale hamna kitu kinachokufanya wewe uwe proud na the way ambavyo umevaa. Kwa nikaona nikiimba fashion itafanya watu hata wakiwa club wamependeza, afu goma linapigwa na mtu, yes, mtu anaweza akanyanyuka akajidai akaona kama nimemwimbia yeye.
Tunapiga fashion show ya haraka kabisa.
So japokuwa sasa Brother Zombie ndo alinisurprise nilivyoenda studio nikamkuta ameshaandaa hiyo project. Kwa hiyo
Ilikuwa beat tayari alikuwa ishaandaa ya?
kila kitu hadi melody.
Okay. Okay.
Yes, kila kitu. Kwa hiyo mimi niliingiza verse tu.
Okay.
Ilinisaidia pia na mimi, imenipa mashabiki wengi sana mishangazi.
Maki hapo kwanza nicheke.
Mishangazi kwa sababu mashabiki sana.
Hebu sogelea mic. Wewe unacheka nini?
Nachecheka
Umepata mashabiki mishangazi? Imekutafuta au?
Sasa unaona tu ambavyo nyimbo ilivyokuwa inaenda na clip zile tofauti tofauti, unaona.
Hivi Chino una akili wewe? Bana, huyu mshikaji ananipiga sana chenga, lakini leo nikasema we, yani hata usiku wa manane tutafanya hii interview. So najua sasa hivi kila mtu yuko busy sana kuangalia kabati lake lina fashion gani unique ili awaonyeshe watu kwamba hiyo ndo fashion yake. Of course ni hiyo ni side effect ya ngoma ya Chino. Chino Wanaman Chino inaitwa Fashion. Show me your fashion. So yeah, leo niko na Chino Kid. Nataka tupige naye story, ataniambia kama bado ni Chino Kid au amekuwa Big Chino au Chino Kid, atatuambia mwenyewe hapa hapa. So niko na Chino. Actually yuko kwenye media tour na ngoma yake mpya, lakini pia hapa hapa tutapata story 1 2 3 kutoka kwake and then we good, we good. Of course niko na Silent Ocean, Simba Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Magic Beauties kama unavyojua sasa hivi wako na tour yao kwa ajili ya kwenda kuwapa mafunzo mafundi mbalimbali Katavi. Nyinyi ndo zamu yenu sasa hivi, so mkae tayari kabisa. Niko na Chino, Chino Wanaman Chino. Chino, hii namna yako ya kutaja jina mimi naipenda sana. You good?
Nashukuru sana.
Wewe uko unaongea sana hapa, mbona umeanza kuongea taratibu?
Yeah, I'm good. No, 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 no. You know now it's changing. Changing, you know, changing a lot.
My guy. My guy.
And you know now his fashion is in viral, viral, is going viral.
Oh yeah.
So I'm very happy.
Oh yeah. Okay. So leo tufanye ya Kiingereza ya interview.
Whatever you want.
How are you, my brother?
I'm good.
Chino Kid.
Yeah.
Should I call you Chino Kid or Big Chino?
No, I'm not big, but I like already people you choosing me Wanaman. You call me Chino Wanaman.
You know, Wizkid used to call himself Wizkid, and then he saw himself like, oh, I'm big now, so I'm Big Weezy, not Wizkid.
So I don't want big. Yeah.
So are you Chino Kid or Big Chino?
No.
Wanaman.
Bado time for big Chino.
Did you say bado time?
No, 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 no. Oh, yeah.
Chino, tuongee Kiswahili.
No, let's go.
Let's go with English?
Yes. Yes.
Okay, let's do this. How are you, my brother?
But we mix Kiswahili kidogo.
Jamani, tuongee Kiingereza tu.
Okay. Okay, let's
So, how is show me your version? Hey, version. Tuongee Kiswahili.
God is good.
You see, I think you see the way the song now is viral.
I know.
So God is good. I don't want to say too much, but I'm happy and I want to say God is good.
And it's here to stay. Yani unajua unani surprise kwa sababu unapatia. Yani sio kwa sababu unakosa, kwa sababu unapatia. Unazidi kuni surprise. Wewe tutawakosa mashabiki zako, tuongee tu Kiswahili. So unajua sio wote wanajua Kiingereza.
Okay.
Na Kiingereza chako kimeenda shule, mimi naogopa Chino.
Sawa.
So tuongee tu Kiswahili.
Okay. Okay.
Hongera sana bana, project yako mpya Fashion, moja kati ya project kali kuwahi kutokea Bongo. Na hii ipo kwa ajili ya kukaa, sio kwamba ni bubblegum itapita.
Asante sana.
Kwa sababu fashion kila siku tuna fashion.
Yeah.
Ili ilikuwa ni idea ya kipindi hiki hiki, maana tumetoka tu kwenye mfungo ukatupa hiyo fashion. Ilikuwa ya muda mrefu au ni kubum kubam?
Ilikuwa muda mrefu, lakini sikujua nitakuja kuiongelea kwa namna gani, kwa sababu mi napenda kuvaa, napenda kupendeza, lakini pia nimefanikiwa ku approach a lot of kids, Gen Z, kuweza kuvaa kama ambavyo mi navaa.
Sahi.
You know, it's not easy. Wewe mwenyewe unaona ambavyo a lot of artists in Tanzania na wengine wamenizidi a lot of money, you understand why people you choosing Chino to make everyone you want to, yes, I want to dressing like Chino.
Kama idol, role model.
So it's big kwangu mimi, ilikuwa ni kitu ambacho kinanishangaza, na not Tanzania tu, nimeenda Burundi, nimeona vijana wanavaa hivyo, nimeenda Congo also, kule sija kufika, lakini si umeona wenyewe jinsi, yeah.
Nyarugusu kule umewahi fika kule? Ila si unaona kina Chino walivyo wengi.
So this is, nikaona ni kitu ambacho amazing na kikubwa. So sikujua tu nawezaje kushukuru au nawezaje kuongelea hilo jambo. Na ukiachana na hivyo pia unaona sometime unapendeza mtu, unapendeza, unaenda kiwanja kuenjoy ukiwa umependeza, au sio bwana?
Face your mic, Chino.
Alafu unafika pale hamna kitu kinachokufanya wewe uwe proud na the way ambavyo umevaa. Kwa hiyo nikaona nikiimba fashion itafanya watu hata wakiwa club wamependeza, afu goma linapigwa na mtu, yes, mtu anaweza akanyanyuka akajidai akaona kama nimemwimbia yeye.
Tunapiga fashion show ya haraka kabisa.
So thank you God. Na hii ndio ilikuwa plan, japokuwa sasa Brother Zombie ndo alinisurprise nilivyoenda studio nikamkuta ameshaandaa hiyo project. Kwa hiyo
Ilikuwa beat tayari alikuwa ishaandaa ya?
kila kitu hadi melody.
Okay. Okay.
Yes, kila kitu. Kwa hiyo mimi niliingiza verse tu.
Okay. Oh, hadi Melody amekuandalia S2kizzy mwenyewe.
Yeah. Yes, kila ilikuwa tayari, yeah. Yeah.
Okay. Na hii si mara ya kwanza kukufanyia hivyo, right? Hata kwenye Gibela ilikuwa hivyo na zingine.
Yeah, so mara kwanza. Yeah, na so mimi tu karibia a lot of artists na wengine ni wakubwa wote, yeah.
That's nice. That's nice. But nilikuwa nasikiliza Fashion, nikagundua kuna sehemu fulani Zombie alisample. Ulisikia hiyo sehemu?
Amesample kwenye
Kwenye ile ngoma ya Disco Dancer. Jimmy, Jimmy.
unajua Brother Zombie kufahamu kafanya kitu gani ni ngumu, kwa sababu ni mtu ambaye ana idea nyingi sana za muziki. So ni godfather kwenye masuala ya melody na muziki pia. So sikujua, lakini mimi nilipenda tu ye.
So this is exclusive.
Yes, this is exclusive.
Okay.
Yeah.
Tililililili. Ah, wewe ushajua. Mbona umepajua ni kwamba ni ile disco dancer kule.
Ndio umeniambia hapa ndo nimeelewa. Yes, ilikuwa kwa disco dance, yeah.
Safi.
So
Lakini ni kitu kizuri, mmeitoa vizuri na inaenda vizuri kabisa.
yeah. Yeah.
But nikupongeze sana kwa sababu ma Big Fish wameachia ngoma kipindi hiki.
Yeah, yeah.
Namzungumzia Diamondplatnumz na hizo project zake.
Kiba. Yes, yeah.
Sasa Happy tuangalie. And then Alikiba na Finally.
Yeah. Yeah.
Diamond ameachia tarehe 21 project yake mwezi wa 3.
Yeah. Yeah.
Alikiba akaachia tarehe 25. And then Chino Kid from nowhere tarehe 2 hii hapa kaachia Fashion.
Yeah.
Haikukuwazisha kwamba okay, sasa hivi watu wanaangalia madongo yanayotoka kwa Diamond na kwa Alikiba? Haikukupa stress au we ulifuata ratiba yako kwa sababu ulikuwa umeamua kuachia kazi?
Cha kwanza ni ratiba ya planning za nyimbo ambazo tulikuwa tumesubmit.
Uko kwenye digital platforms.
Yes, kwa digital platform.
Okay.
Na kwa sisi wasanii ndo tunajua kwamba waga inakuwa ni plan ya digital. Hakuna mtu ambaye anajua kama tarehe fulani Brother Ali atatoa nyimbo yes, weekend au tarehe fulani Brother Diamond atatoa ngoma, au sio?
Si inakuwaga wiki?
Kwa hiyo ilikuwa plan, lakini haikuniwazisha kwa sababu mimi na mashabiki zangu, unajua right now Kuna Gen Z, kuna chimbuko la Gen Z limeibuka. Gen Z ni wengi sana sasa hivi.
Na uambii kitu kwa Chino Kid.
Na waambii kitu, ukiacha tu waambii kitu, ni mashabiki sasa, mashabiki wa miziki hii na ambao ndo mashabiki zangu. Lakini pia ukiachana hapo kuna watoto wa 95 huko, 92 bado pia wapo, ndo mabrother sasa hivi ambao ndo wana uwezo hata kujinunulia bando, wanalisha watoto nyumbani, unaelewa, sio wana familia, yeah, ndo wana familia kwa wao ni mashabiki sasa wakina wa mabrother sasa wakina Diamond, wakina Alikiba.
Yeah. Wewe ndo wanaanza kuwa na familia na nini.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa shabiki wa Alikiba, shabiki wa Diamond, Chidi Benz, Mr Blue enzi hizo, na nimezaliwa 95, imagine.
Wewe si kila mtu.
Kwa wale watu, yes, kwa wale watu na mpaka sasa hivi pia wapo, ndo sisi sasa.
Ah, leo umetaja miaka yako.
Kwa hao watu wana mashabiki wao, kuna wa 2000 sasa hapo. Kuanzia 96, 97 mpaka 9.
Gen Z. Wewe unajitoaje? Wewe unajitoaje? Unataka tuseme wewe mkubwa?
Yeah, mimi mkubwa 95.
Ah, okay.
Yes.
Okay, if you say so.
Yes, mimi mkubwa 95.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia wale vijana sasa waambii kitu sasa. Au waambii kitu wala hata hizo drama za mabrother unakuta hawajui. Kama wanaona tu hawa watu wazima, hawa mababu vipi? Unaelewa sijui?
Ah, wanaona kama Alikiba na Diamond ni mababu.
Yes, kwa sababu yani hawa hawaelewi hivyo vitu, unaelewa sijui?
Okay. Hawajui hata vile kuanzia.
Na wana maisha yao mengine kabisa. I'm telling you, kwa sababu mi naona tushafanya hadi zile show za chuo kwa chuo, unaona kabisa audience inamsubiri nani, kwa sababu wale ndo watoto 2000.
Ah, kwamba hawajui sana kuhusu hawa wakubwa kwenye muziki.
Unaelewa? Yes, my legend hawajui.
Kwa hiyo wenyewe wanaangalia kina Chino, Jay Melody, Marioo nini.
Yes, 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 yes.
Okay.
Ndio maana hata sisi kipindi tunakuwa tulikuwa utuambie kitu kuhusu Diamond, utuambie kitu kuhusu Alikiba. Kwa hiyo mkuta Juma Nature mkali, si nani, lakini unapewa story, lakini yes, unakuta yani unajikuta so fun sana.
Ukumkuta enzi zake.
Una understand?
Okay. Okay.
Lakini una deal na wao ambao unaona hawa, ndo mimi naona yani hawa kila wanachokifanya kinanivaa mimi, yes, yani wanavovaa, wanavoongea, wanavo enjoy, wanavo ball, unaelewa?
Hawa ndo umri wangu hawa.
Yeah.
Okay. Kufanya kazi na S2Kizzy tena kwa mara nyingine. Inaweza ikawa ni moja kati ya producers ambao una bond nao. Nafikiri S2Kizzy ndo producer ambaye umefanya naye kazi nyingi.
Yeah.
Ni sahihi nikisema hivyo?
Yeah, yes.
Kwako huwa unakuwa ukiwa na project huwa unamuwaza kwanza Zombie ndo uwaze producer mwingine, au inatokeaga tu kwamba project inamtaka Zombie?
Ni sio muongo, brother mara nyingi ananiwazia mimi yeye.
Ah, yeye ndo anakucheki.
Na since day one ananiwazia mimi, na hilo huwaga namshukuru kila siku, na namwambiaga kabisa zawadi pekee ambayo mimi naweza kukupa bro ni kukuheshimu na kukupenda kutoka moyoni, yani kuwa real, real G, au sio bwana? Hiyo ndo zawadi pekee naweza kumpa, kwa sababu hata nikimpa hela haziwezi kutosha kwa kile ambacho amekideliver kwangu mimi. Ni kikubwa sana, unaelewa sijui, kwa sababu yeye ni mtu ambaye muda mwingi anakuwa na watu wakubwa, anafanya nao kazi. Why anapata time ya kutengeneza kitu cha Chino for yourself?
Afu sio kwamba Chino kamuomba, yani kamuwaza tu.
Yes, no, yeye mwenyewe anakuwa ananikumbuka, anatengenezea.
Safi.
Kwa hiyo unaona the way ambavyo how much love ambayo kaiweka juu yangu mimi. Yeah, kwa hiyo na appreciate sana sana sana. Na sijawahi kumsumbua. Waga simsumbui.
Kwenye malipo?
Acha tu malipo, yani simsumbuegi, yani simsumbuegi.
Hilo la muhimu.
Blaza vipi? Anapenda, yani namwachaga awe free, time yangu inafika, naijua hii time yangu, ananipigia simu, namaliza jambo, unaona linatoka kwa haraka.
Safi.
Zinakuwa piu, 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 piu.
Utamuweza. Hivi kipindi ambacho unakutana na S2Kizzy wewe ulikuwa una dance sana kuliko kuimba, si ndio?
Yeah.
Yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikushawishi sana kuingia kwenye muziki.
No, no.
Alijikuta tu kwamba amejua kama wewe unafanya muziki akaona nikupe mangoma ya namna hii.
Yes, yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano Marioo au Jay Melody, wakati tunamtambua sisi walikuwa waandishi, si kipindi hicho ma presenter wa radio huko mkoani.
Yeah.
Nakumbuka mimi Marioo mara ya mwisho namfanyia interview, mi hata namba yake nimeisave Marioo writer kama mwandishi.
Yeah.
Mara ya mwisho namfanyia interview kama mwandishi akaniambia, mimi siandiki sasa hivi, mimi ni msanii, nijulikane kama msanii.
Yeah. Yeah.
Wewe pia kwako sasa hivi unataka ujulikane kama msanii tu, sio dancer?
Siwezi kuisaliti dance.
Imekutoa mbali.
Imenitoa mbali na ndio ambayo inaniheshimisha pia mpaka sasa hivi. Yeah, kwa I like music but I like too much dance.
Dance pia ni muziki. Uta dance bila muziki?
Yes, that's why I say I like dance and I like music.
Uko addicted na Kiingereza siku hizi naogopa.
I don't know why. God damn it.
Chino, wewe sio kulifanyia hivyo. Kwamba you don't know why.
Tuendelee. I don't know why inakuja tu. I don't know because my future is international, so I'm trying a lot because anytime I'm going any country, I will make the interview.
And I love that from you, man.
Yeah.
You're trying always.
So I'm ready. Yeah. Dunia sasa hii imebadilika. Unaweza kuta kama hapa nao fashion tayari nimeshachekiwa na one of the big artists Nigeria. Anataka remix.
Nigeria.
Yes, I swear for God.
Kweli?
And I will show you.
Okay.
You understand? So imagine.
Jina lake linaanza na nani? Si herufi tu.
No. No exclusive.
Wanaroga herufi.
No.
Eti no. Hey.
No, get ready.
Ila ni mkubwa tu.
Yeah, mkubwa. Nitakuonyesha tu for private, but about for no.
Behind the camera, yeah?
Yes. Behind the phone.
Hapa for camera? No.
No. I want people to know.
Behind the camera?
Supplies. Yeah.
Okay, I love that. Oh.
So you don't know. Maybe remix worldwide.
And then we go crazy.
Yeah. So a lot of interview, what I'm talking, you understand? Let's go.
Okay, Chino, moja kati ya wasanii ambao kipindi wanatoka, maana Chino tulianza kukufahamu kabla haujawa msanii. And then ulivyokuja kuwa msanii haukuwa mpya tena.
Yeah.
Lakini watu wengi sana walikuwa wanakusifia sana kwa nidhamu. Yaani moja kati ya wasanii ambao walisifiwa kwa nidhamu ni wewe hapo. Lakini baadaye baadhi ya watu wakawa wanasema yule Chino ni muongo, ana nidhamu ya uongo. Ni kitu gani ambacho huwa kinatokea kwako wewe na watu mpaka wanaanza wengine wanakutem kwamba yule nidhamu yake yule kuna makucha anaficha?
Yeah, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Heshima ni kitu cha bure, na muheshimu sana mtu ambaye umekutana naye tu amekudeliver heshima. You understand?
Sahi, sahi, sahi.
Haimaanishi kwamba niwe mnyonge kwa sababu na heshima, au niwe mnyonge kwa sababu eti nikuonyeshe kwamba mimi na nidhamu.
Sahi, sahi.
Unanielewa? Sijui. Mimi ni mtu na haki zangu timamu. That's why nikikuona naanza kudeliver respect.
Heshima. Sahi.
It means I want you to give me respect.
Same respect.
Sasa stupid people kwenye industry wengi wanahisi heshima ni wanakuona kama wewe wakuonee, ni uonevu.
Ukiwaheshimu wanaona wewe wakuonea watu.
Yes, wanataka uonevu. Unaelewa sijui. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hakieleweki na hakitakiwi. Nikiwa na maana na kuheshimu, it means I want you bro to protect my respect because I'm starting to show you respect.
Respect. And the only way to protect respect, you have to respect me back.
Yes.
That's right.
Au unaongopa.
Naiona iko sawa sana.
You understand?
Yeah.
Sasa wewe hebu jaribu kufikiria hao ambao wanasema Chino ana act nidhamu, hebu waangalie wao ni watu wa namna gani.
I feel you, bro.
You understand? So utagundua kwamba watu wanaosema hivi ni watu ambao wana matatizo.
Kwa haya maneno ni matatizo yao wenyewe.
Ni matatizo yao, kwa sababu mimi naanza kudeliver respect. Sina haja kukudeliver respect. Nikiamua kukukaushia naweza kukukaushia. Nikiamua naweza kukuchukulia kitu vyovyote naweza kukuchukulia. Lakini it's not good because me I don't know you. So I want me to get down. You understand?
Na ni malezi pia, ya?
Nakuwa chini. Yes, yani nimeamua tu naanza tu kuwa chini. Nitakuita brother, nitakuheshimu kweli kutoka moyoni. Lakini sasa wewe ukichukulia kama ulikuwa unachukulia lisanii likubwa linaniita mimi brother, unataka kuanza kuni control. No, I know my position.
Ah, I love that, man.
You understand?
Hey, I know my position.
Yes, I know my position. I swear for God. But about because I don't want to do it anything wrong because I have my position. No. Hii position ni sehemu ambayo tumewekwa na people. So inatakiwa mimi niwaheshimu watu ambao sijui nani alionifanya mimi niwe hapo. Unakuta wewe ambaye nimekutana na wewe hapo ndo ulichangia kumwambia bwana Chino, piga ngoma Chino. Unaelewa? Au unakuta wewe umeshika kamera lakini wewe ndo ulichangia kwamba tukamhoji Chino mwanetu. You understand?
Same, same.
So why nikuone nikuchukulie poa tu kwa sababu mimi sijui watu gani. Mimi nilijikuta tu naenda viral, viral, viral na I don't have any money ambayo nimeinvest kwa watu ambao
Imagine watu walikuwa wanakufananisha na Diamond.
That's it.
Imagine.
That's it. Imagine. You understand? Na sijui hata wale watu wanaanzisha migogoro Twitter wapi, si wajui. That why mimi kwenye moyo wangu nasema Mungu ni mkubwa. Kuna kitu kakiweka kwa watu wamenifanya wameniheshimisha. So kwa nini si respect mtu yoyote?
Sahi.
You understand? Lakini haimaanishi kama mimi ni mjinga. Na akili zangu vizuri. Lakini nafanya kile ambacho nakiona kiko sawa kwa sababu simjui nani alonifanya nimekuwa hapa.
Hivi Chino, kwa mtu ambaye anakuambia wewe sasa hivi, afu wewe mshikaji una nidhamu ya uongo, wanasema ya uongo, ile ya kufake nidhamu. Huyu unamjibu vipi sasa hivi?
Sasa sina cha mjibu kwa sababu mimi watu wanaonijua wote ambao wanaenda sawa na mimi na wameilinda heshima yangu, ukikaa nao ukiwaambia kwamba Chino ana nidhamu uongo, wanaweza kukupiga makofi. Kwa sababu nilikuwa na kila sababu ya kuonyesha kama mimi na nidhamu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimeishi na watu wenye nidhamu za uongo.
Ala.
Nishaishi nao. Na mara nyingi yes, wengi a lot.
Vijana wako unawasaidia?
Nafikiri pengine labda watu wamenichukulia mimi kutokana kupitia hao vijana pengine. You understand?
Vijana, labda wanavyowa disrespect wanaona ni zao lako hilo.
Yes, wanahisi na mimi na yes, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa tena kuna muda na huyo ana nidhamu ya kuact huyu, lakini mtu real ni real tu, anajulikana kwa moyo wako unakuta unasema naye, una understand?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sina cha kusema kwa sababu wanaonijua wananijua kwamba I'm not fake, ila mimi sio mtu wa kuongea. Unaweza ukanifanyia kitu hapa, mimi siongei. You understand? Lakini I remember huyu brother ukanifanyia hichi, sikuwahi kumdharau. You understand?
Nakuelewa.
Na kabla sijafanya kitu pengine au kabla sija kudisrespect, nitakupigia au nitaanza kukwambia brother, tukumbuke tulitoka huku bro. You understand? Sasa unajua kila mtu anavozidi kujishusha anakuchokonoa, unajishusha tena anakuchokonoa. You understand?
I make sense.
Yes, so it's not good because mi kama ningekuwa mtu wa kufeki kwa mafanikio ambayo niko nayo au nimeyapata, sidhani ambaye hata kama kuna msanii mpaka sasa hivi ambaye hata ametoka ambaye ameyapata.
Una mafanikio makubwa sana.
Sio makubwa, lakini kwa kiwango changu.
Au kwa ukubwa uliokuwa nao wewe na mafanikio uliokuwa nao.
Yes. Yani hata tukisema tu hata gari ambazo nishazimiliki kwa level, kwa muda ambao niko kwenye game, you understand? Kwa hiyo kuna hela nimeishika nyingi nikiwa for young, you understand?
Young.
And kwa muda mfupi, hata kwa maisha ambayo nimeishi, you understand sasa? Wewe umeniona mimi nilikuwa nikiishi sehemu tofauti tofauti.
Najua.
Ulikuwa unakuja umeniona nimechange.
Oh.
Nilikuwa nikifika eneo lolote unaniona nimechange.
We vibe like nobody's business.
So why people wanakuambia mimi nafake? Kwa sababu mtu kwenye kufeki ni pale ambapo tayari ana mzigo.
Yaani akipata kitu kinambadilisha tabia.
You understand? Sasa mimi unaniambia nafeki kwenye style ipi?
Mi mjumbe tu, mimi sina kujua. Mi mjumbe tu nauliza.
That why nasema sasa ndo hao watu sasa ambao wanakuta labda pengine wamekutafuta kwenye hichi, wamekukosa. Wamekuombea kwenye kufeli, wanakuta ufeli. Unajua ile sio wote hata ambao wanakusupport sio wote wanapenda wewe uendelee.
Sahi.
I know about this too. That's why sometimes mimi namwachaga Mungu, tunasema Mungu ndo unajua jinsi ya kunilinda, kwa sababu na sitoacha kuheshimu watu, sitoacha kuwaweka watu karibu, sitoacha kukaa close of the.
Sema we maombi ya mamako yanakulinda sana, nakuombea sana.
Nishukuru mamangu na naambia endelee kuniombea kwa sababu dunia haina jema. Dunia haina jema, yes.
Kabisa. Na sasa industry yenu ni ngumu sana.
Yes, kwa sababu kila mtu anataka kukaa ulipokaa wewe. Kwa sababu kuna watu kama mimi wanakukaa hapo hapo. Kwa I know the problem.
Moja kati ya kitu bora sana ambacho wewe unakifanya ni pale unapomwona mtu akitrend, labda pengine watu wanamchukulia poa, wewe unamvuta wanamani kwamba oya tufanye kitu. Tutaona kwa Mama Amina, tutaona kwa Dogo Sergeant, tutaona kwa mtu kama Halima, huyu Babu G. Hivi inakuwaga ni kwamba ni moyo tu kwamba ile sasa kwa nini watu wanamchukulia poa, au ni nini ambacho wewe kinakufika mpaka unasema hem nifanye kazi na huyu?
Leo nafikiri watu ndo watazidi kuelewa vizuri. Unajua mara nyingi hao watu wote ambao umewasemea hakuna hata mmoja ambaye nilimtafuta. You understand? Ndio tunarudi tu pale labda kwenye Unajua neema pengine za Mungu tuseme, au la watu ambao wanaishi wanajua mtu yupi anaingilika, mtu yupi haingiliki, you understand?
Haingiliki.
So kwa nafasi ambayo hawa watu ambao nimekutana nao na nimefanya nao kazi ni watu ambao wamekuja kwenye nafasi ambayo walikuja wakati sahihi tu, kwa sababu mimi mwaka jana niliahidi natoa project moja tu kutokana na ulikuwa mambo haya ya uchaguzi nini, naelewa sijui, nikasema natoa project hii moja ambayo ndo nikatoa ile Tilika International.
Nina tiriri.
Yes. So baada hapo nikasema siwezi tena kutoa project nyingine, lakini pia nilitoa nafasi, nakumbuka nilitangaza natoa nafasi 5 za waimba singeli kwa ajili ya kuwasupport wasanii watano na kushuti video na kila kitu. Kwa wale ambao walipata fursa ndo kama hivyo, unaona nilianza na Kenny, umeona hiyo Kenny, umetoka hapo akaja ndo katikati pale Sajenti akapata yale matatizo, wakaja home, unaona wakaniomba kuona na mimi, na Sajenti alinicheki kupitia brother yangu Fire ndo Top Seller yuko Dodoma, yeye ndo alimconnect bwana, nenda kwa Chino. Na yeye Top Seller ananiambiaga no,
So wewe unawatafuta, wanakutafutaga wenyewe
waambie ni siku wa ujini wenyewe.
au utaniletea?
Na hata message inaweza nikakuonyesha japokuwa is not good kwa sababu haitaki yes, unaelewa sijui.
It's okay, mi naelewa.
Kwa hiyo vitu ndo vilienda hivyo, lakini sio kwamba eti nakaa na winda na tena.
Ana trend Mama Amina.
No, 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 kwa sababu hata mimi bado tayari nafanya show zangu kila siku, nadhani unaniona na uwezo kutoa project yangu na zinaenda. Hakuna project, yes, na sijawahi kutoa project isiende, you understand?
Na pesa yako ya show ya moto sana je.
Sasa nakuwa na pressure nini? Unajua watu unakuwa unamuongelea mtu, unakuwa unamuongelea mtu da, pengine labda katoa ngoma 5 hazijaenda,
Anatafuta upepo.
unaelewa sijui. Sasa mimi hamna hata nyimbo ambayo tangu nimeanza kutoa ngoma zangu, ukipiga mahesabu hapa kuna ambayo haijaenda.
Hapana. Hivi Dogo Rema kweli ulimkataa?
Sasa Dogo Lema alinicheki DM kipindi ambacho sijui, alafu mimi simu yangu account yangu inakontroliwa pia sometimes na managers, sio mimi ambaye naimiliki tu mwanzo mwisho, na kuna watu pia wako katika account. Kwa hiyo sasa wengine wanaangalia vitu ambavyo vina maana, wanavijibu, vingine vina maana wanaachana navyo, understand?
Wanaachana navyo.
Kwa hiyo ni kweli niliona Dogo Lema alinitafuta lakini kwa kipindi hicho sikujua. Imagine, lakini
Doto anakuambia wewe unanionea donge, ulimkataa huyu.
na unaona kabisa Doto alivyoanza hata kumpromote alikuwa anataja jina langu mara nyingi, una understand?
Na ilisaidia pia.
Yes, ilikuwa inasaidia. Kwa hiyo unaona sasa, yani hao watu wanaotoka na upepo wote wanakuja wenyewe, yani wanakuja for my life.
Washajua ndugu yetu huyu.
Sasa mimi na unaona mtu akija anakupa story yake ya maisha, da, umekaa hivyo unamsikiza mpaka unaona da, dogo play tu na niingize vocal, niingize sauti, you understand?
Mama Amina ilikuwaje?
Sasa Mama Amina si umeona lakini alivyo life lake before.
Yaani walikutafuta wenyewe au wewe?
Yes, yes, tena tangu nyimbo ya kwanza. Yaani kama siku mtafanya interview na Pacheco ataambia tangu nyimbo ya kwanza ilitia mguu tia.
Tia mguu tia.
Na yes, na ilishatoka.
Hasa kabla haijatoka ile sisi tulikuwa tushafanya naye interview, nafikiri ndio maana hatukujua.
You understand?
Ilikuwa hajakutafuta bado.
Pale bado akanitafuta baadaye, kaka naomba uingie kwenye nyimbo ya Mama Amina.
Watu wakatafsiri kama wewe ndio unawatafuta hawa watu.
Sasa si ndo people sasa ndo sio wote pia, lakini wenye akili wanajua la Chino hawezi kutafuta kiki kwa udem, hawezi kutafuta kiki kwa Mama Amina, hawezi kutafuta kiki kwa Halima, hawezi kiki ya forward bro, na vitu vingi vya kufanya.
Baadhi ya watu. Ana love.
Afu mimi sio msanii wa kiki.
Kwani Mama Amina yuko chini ya lebo yako?
Yeah. Hapana, ndo alikuja ile sasa ikabidi nimbebe sababu mara ya kwanza tia mguu ilienda vizuri, akanifuata tena blaza na hii naomba uingize. Nikasema sasa kwa ukubwa, yes, nikasema kwa ukubwa hamna shida, ambao kwa ukubwa ambao unautaka Pacheco, ili kwa sababu Pacheco akasema bro naomba tufanye na wewe ili tupate kufanyaje kuaminika na bei ya show iweze kupanda.
Pacheco eh? Kwenda.
You understand?
Sasa hivi wanapiga show zao.
Wako vizuri, si unaona wanapiga sana show yuko vizuri kabisa na wanafanya show kweli kweli, tangu tumefanya bei yao imepanda. Ukiangalia Nuna ina viewers inakimbilia milioni 2 sasa hivi, na iliiti kila kona mwenyewe uliona ambavyo ulivyolipuka.
Safi. Safi, safi kabisa.
Sasa kama mtu huna upepo,
Sasa hivi wako na Ali B. So wanapokelewa kwa sababu kuna mtu alianza mwanzo kuwaamini.
that's it. You understand?
That's nice, man.
Yes. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe niliaminika baada ya kufanya kazi sasa na kina Zombi, baada ya kutoa ngoma na Brother Rayvanny, baada ya kutoa ngoma na mwanangu Mario, unanielewa sijui.
That's nice of you.
Hapo ndipo Heshima ilianza kupanda.
Kuna watu walikupa thamani ili wengine wakuthamini pia.
Yes, huwezi kuwa na thamani kama hujafanya kazi na watu wakubwa. Ndio maana hata yani ili uwe mkubwa lazima ufanye kazi na watu wakubwa.
Sawa. So sasa na Babu G naye anafanya nini? Anakuwa na hype.
Sasa Babu G ndo tulipenda kwa sababu idea ilikuwa ya fashion na yeye ndo mzee wa kumi kumi nyingi.
Ah, unaniweza?
Ehe, kwa yule kweli ndo tulimtafuta na tukafanya naye ile kazi kwa sababu tuliona itapendeza zaidi kwa sababu ndo mzee wa nguo, ni kama idea tu kwenye video.
Ah, idea ilimtaka.
Yes, ilimuhitaji katika video.
Safi, safi.
Yeah.
So huwa anakuja au ni ile tu project basi?
Hapana, ilikuwa tu ile project tu na sina hata ushikaji naye kabisa.
Okay. That's nice.
Yes, na kama ambavyo watu wengine kwenye nyimbo zao unakuta wanamweka Isalito, wanamweka brother nani.
Yaani ni mwigizaji tu kama wengine.
Yes. Yes, kama yani nyimbo ilimuhitaji kama ambavyo video za wasanii wakubwa zinavyomuhitaji Joti na mhitaji nani, yeah. Kitu kama
Safi. Wasanii wakubwa si ndio nyie sasa Chino?
kuna wakubwa zetu ambao wametuzidi umri, miaka kwenye game, kila kitu.
I'm just kidding, I'm just kidding.
Yeah.
Okay. Let's talk about Halima. Ni moja kati ya wasanii wakongwe, naweza nikasema hivyo kutokana na umri wake pia na kitu anachokifanya. Na kama tunavyojua wote, hakupata nafasi kubwa sana. Watu wa vibao kata huko ndo walimfahamu. Baada ya kuja na Pembe ikambless na yeye kupata jina sasa Halima, dunia ni ya kwako, hangaika nayo.
Worldwide.
And then baadaye tukaona kuna clips zinatambaa, ana rekodi wimbo mpya akaitwa Basata na nini.
Yeah.
Chino, ukimtaja Halima bado jina lako linakuwa pale. Haijalishi mmekutana kwa project moja au nini. Baada ya wewe hii taarifa kuwa ameitwa Basata na hii ni baada ya project yako, uliwahi kuzungumza naye?
Yeah, nizungumza nao kwa sababu yeye mwenyewe anakumbuka tangu siku amekuja pale tumeongea, nikajisikia uchungu sana. Kaona la, kumbe sister miaka 20 kwenye game hujawahi kutoboa. La, najua mateso ya hustle, naelewa sijui hustle ya muziki. Kwa hiyo najisikia huzuni kama hii sister, hii ngoma tunaifanya, mimi naifanya kwa moyo mmoja.
Ah, wao walikutafuta wenyewe kwanza.
Na yes, manager yake anaitwa nani?
Okay.
Macho. Yes, kwa hiyo nikamwambia yani mwanangu, hii ngoma sister na imani kwa upendo kabisa kutoka moyoni, Mungu atabariki, itafanya vizuri sana na utapata kazi nyingi, utapata hela nyingi. Na kweli tuko studio, yeye mwenyewe nafikiri anakumbuka nilimwambia tuko studio pale. Na kweli tulikafanya. Umeona ambavyo ilikuwa kubwa, unaona ambavyo alifanya show nyingi sana.
Sana. Mimi ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kabisa kutoka kwako, Pembe.
Wewe mbondei au?
Mimi sio mbondei lakini naipenda tu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo pendwa na kikweli ilinisaidia pia na mimi, imenipa mashabiki wengi sana mishangazi.
Maki hapo kwanza nicheke.
Mishangazi kwa sababu mashabiki sana.
Hebu sogelea mic. Wewe unacheka nini?
Nachocheka
Umepata mashabiki mishangazi? Imekutafuta au?
Sasa unaona tu ambavyo nyimbo ilivyokuwa inaenda na clip zile tofauti tofauti, unaona?
Hivi Chino una akili wewe?
Kwa vitu kama hivyo.
Ukashangaa mishangazi tena. Ukagundua hizi ngoma zao hizi.
Nikagundua kumbe muziki ni safari ndefu sana, kuna mashabiki wa aina nyingi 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 nyingi. Unaweza ukajiita leo wewe goti, kumbe kuna mashabiki hawajai hata kusikiza muziki wako na hata hawakujui. Yes.
Nafikiri hata wasanii wanatambua hilo kwamba kuna sehemu nikienda kuna watu hawanijui kabisa.
Yes. Hawatambui. Hawatambui, hawatambui hilo. Wangetambua nafikiri wangekuwa wanafanya muziki aina tofauti tofauti sana. Nafikiri labda brother tu ndo anajua.
Baza nani?
Labda Simba, Alikiba, kwa sababu unaona kuna zile dushelele huko anazitoa zile zina mashabiki zake zile.
Kuna mishangazi fulani.
Yes, hatari sana.
Okay, nilikuwa nakuuliza kuhusiana na Halima kuitwa Basata. Wewe umewahi kuzungumza naye baada ya kuitwa Basata?
Nimewahi kuzungumza naye lakini sijaruhusiwa.